Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza nafurahi sana kwamba tumefikisha miaka hii 15 ya ULINGO. Waliofikisha miaka 30 imefikishwa ya Beijing. Baada ya Beijing tukahamasika zaidi mpaka ikaanzishwa ULINGO. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana. ULINGO imekuwa ikiendesha mafunzo, kuna wabunge wengi sasa hivi ni wabunge, madiwani. ULINGO ndio alikuwa chachu ya kuhamasisha wakina mama sehemu mbalimbali nchini. ULINGO ilifanya kazi kubwa chini ya mwenyekiti wake Mama Anna Abdalla. Kama mnavyojua, ULINGO ilikuwa haina chama kimoja, ni muunganiko wa vyama vyote, viongozi wa vyama vyote walikuwa wanakaa pamoja, wanaita na wanachama mbalimbali wa vyama mbalimbali. Nia yetu ilikuwa kumuinua mwanamke regardless anatoka chama gani, na hilo tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana hata vijijini utakuta leo kina mama wanajitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Vyama vya siasa vyenyewe ndio wa kwanza ambao tunatakiwa kwenye vyama vya siasa tuteue wanawake. Ukiangalia mwaka uchaguzi uliopita wanawake wengi walijitokeza. Kwa hiyo tunatarajia na sasa wanawake wengi ambao wako tayari wameshapata nafasi ya viti maalum. Viti maalum vilikuwa ndio vimeitwa maalum, maana yake vilikuwa viti vya uwezeshaji, wanawake waweze kupata nguvu, ujuzi na pengine hata pesa za kuweza kuingia kwenda kugombea majimboni. Kwa hiyo tunatarajia sana kwa mwaka huu kina mama wengi ambao tayari wamesha hudumu kwa miaka 10, 15, kuna wengine wamefika mpaka 25. Tuachie sasa na vijana, kwa sababu zile nafasi ni za kuwawezesha. Wakishaweza, kama umeshakaa bungeni mpaka miaka 20 kwenye viti maalum, bado unashindwa kuingia kwenye jimbo, basi huwezesheki, umeshindwa kujiwezesha. Kwa hiyo otherwise kukataa kuondoka ni kama choyo. Ile ni nafasi ambayo iliombwa kama wale walioiomba mwanzo nafasi ya viti maalum, kina Mama Meji, kina Mama Anna Abdalla bado wapo hai, wangeng'ang'ania wangekuwa bungeni hadi leo, lakini walikaa miaka 5 wote wakaingia majimboni. Kama kushindwa wameshindwa majimboni, wameachia majimboni. Kule Zanzibar kina Mama Teresa Olban, kina Mama Asha Simba Makwega, hao ndio walikuwa champions wa kuomba viti maalum, walivipigania sana. Hakuna watoto wao ambao wako bungeni waseme hivi sisi ndio tulihangaika. Hawakuwa na choyo. Siasa haitaki choyo, ni kupeana hizi nafasi.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.